Ni mistake tu ambayo tumeweza kuifanya yote tumeitumia, lakini tulijitahidi sana kupush kuweza kutafuta goli, basi imeshindikanika. Mimi naamini ni uwezo tu wa Mungu, Mungu amepanga hiyo hivi siku ya leo, basi tajipanga mechi zinazofuata.
Pengine umeona wapi mlikofanya makosa ambayo yameweza kuwagharimu dakika 90 mkapoteza 1-0?
Ni ile ile uliyoiona ile kipa ambayo kalitema, basi ameweza kuitumia nafasi. Mimi sana kama kuna mistake nyingine ambayo tuweza kuifanya.
Ndio hivyo, pengine matarajio yenu katika mchezo unaokuja yako vipi?
Kila yani kikweli kila mechi sisi mbele yetu yani tunahitaji sana ushindi. Kutokana na mazoezi tunayofanya, yani kushinda kwetu si muhimu. Lakini kama matokeo mengine yanatokea hatuna budi kuyakubali. Ndio hivyo, ndio sehemu ya mchezo.
Ndio hivyo sasa, unawaambiaje mashabiki ambao walifurika leo kuangalia nani game yenu, wanaondoka vichwa chini, nini wategemee mbeleni?
Wazidi kutugaia support tu, kama tuliweza kufanya vizuri michezo iliyopita, basi michezo inayofuata lazima tuweze kufanya vizuri. Wazidi kutupa support, wasichoke.
Ya nani asa ushindi mwalimu yani tulifata ambavyo venye ametuambia, afu tulikuwa tuko makini sana, tulikuwa tuko na concentration yani ya hii match leo kama tusingefunga basi tungeenda draw basi juu yani kwa kupigwa yani ndio tulikuwa tumekataa kabisa.
Aha, na pengine sasa mwendelezo wa mechi vipi, matumaini yenu au matarajio yenu kwenye mechi zinazokuja?
Matumaini yetu ni kufanya vizuri kwa machi ambazo ziliko mbele huko.
Unashauri nini wafanye wachezaji wenzako wa Stand United?
Ni kushikamana tu, yani tuwe na umoja kama jinsi tulivyo hivi.
Wapinzani wako ambao umewaona vipi dakika 90 kumalizika?
Mbao ni wazuri, lakini matokeo ndio hivyo, yameshapangwa na Mwenyezi Mungu. Itabidi yani wakabaliane nayo tu, kwa sababu hakuna kile kinaweza kikampinga Mungu yani.
Unafikiri mmewazidi wapi kiufundi?
Na
Mmewazidi wapi pengine kiufundi?
bo tumewazidi hata kwa kupiga kwenye goli, kwa kuwashambulia tumewazidi, lakini na wenyewe wamejitahidi kutushambulia, ila walikuwa tu yani hawana bahati yani.